Usikuange tu unafikiria always on the negative.
So you are the positive with wale.
Positive, huu mjamaa tu amekuwa akitutumia, anatuambia vile wasee ni wabaya, which is so good. Hiyo ni part of awareness. Hiyo anafanya kazi mzuri. Hiyo mimi na agree. Mahali mimi si agree ni hapo mbali anaanza kusema nichangieni tununue nyumba ya kuwekanga ofisi zetu, nichangieni.
Si niliona ako na pesa.
Hapana bana, hapana bana, isifikie mahali una benefit na hizi vitu, una benefit na emotions za Kenya. Kwa nini usibenefit? Si we tu kwetu, we si ukwe tu na interest ya Kenya.
Wewe ungejaribu,
Mbona wewe uko na do, mbona usikuwe na interest?
si labda ako na zote,
Hapana, anatuibia tu pia yeye. It's just like them. Seta Kasmuel niliwaambia, it's just one of them. Hiyo siku ulikuwa unanitetesha hapo ukiniambia hapana, anakuarrest. Afinywa. Afinywi. Anajua kile anafanya, ako kwa script.
na ingekuwa wewe unge,
Ingekuwa ni mimi singekuja kudanganya Kenya na emotions zao. Mimi nachukianga msi ana take opportunity. Na ndio maana ile time Ruto alikuwa na campaign ilikuwa so against him. Kwa sababu anajua gava iko vibaya. Instead of akuja support president ama mkubwa wake, anakuja anaanza kumbacklash. Anamcriticize. Kucriticize na kwanga rahisi sana. Hata sasa nikikuja kukucriticize ngoma yako, itakuwa easy sana kukucriticize kuliko mwenye atakuja kukupatia a benefit ya mali utaenda ama a solution ya venye utaproduce better. Kucriticize na kwanga rahisi. Nikikuja kuambia vile nyumba yako inakaa vibaya, itakuwa easy. Na nitakuonyesha loopholes, nitakwambia angalia vile umepanga kitanda, umeweka table room. Like itakuwa very easy kukucriticize other than kukupea solutions. Na sasa Kenya tumefika mahali tunataka solutions, si kila mtu anataka kubenefit na kucriticize. Sawa, unatuonyesha the bad thing which is good. Wacha kutuonyesha sasa venye tunafaa tukusaidie. Si ukuwe tu genuine.
lakini yeye anaweza toa
Kuwa tu genuine. Unatumia tu data. Mbona unataka tukufund? Si ukuwe tu genuine. Nani alikuwa anakufund ukianza? Kuwa tu genuine.
basi, labda mi naona aliona tu opportunity
Ni mwizi tu. Hata kina Ruto ni opportunity amepata ya kutuibia. Na ndio maana watu wako na hiyo mentality. Tunataka msemo atakuwa genuine na akona interest ya wasee kwa roho yake. Na interest za wananchi. Yani huu ni mtu whether ata benefit ama hata benefit, ako willing kusaidia wananchi. Unajua as long as umeshatuonyesha unaweza ka move na tumbo, what makes us believe that hawa si wakikupatia 2 million ama 3 million hautakubali kuenda? Shika 10 million. Unataka 10 million na kujenga ofisi? Shika. Lakini hiyo ofisi nitengenezee jina. Atafanya juu yako desperate na do. Tusifike mahali tu kila msee akiona tu wasee wako na emotional disadvantage ama emotional breakdown una take advantage. Hapana bana.
Lakini pia mi in part na agree bana. Kupatia youths chance ya kuongoza nchi jo. Youths wako very floppy na their decision making. The other day tulikuwa na kina nani, kina Kasmuel, walikuwa against the government. I mean, chukua hiyo frustration yetu yote aingefikia Kasmuel. Kasmuel alikuwa ready to die.
Ai.
Msee
Kulingana na vile alikuwa anaongea.
sahi ako in bed na gava. I mean, youths si consistent. Okay, youths wako consistent na their decisions bana. Leo ako with the government, the next day ako against the government. So mi Morara akai kukuwa msee tunaweza tegemea, unaona?
Na ndio maana ule speaker alisema tu hapo vizuri kwa ile siku ya Bomas. Unajua Bomas ilikuwa kiwanja yake. By the way, kukuja kutuambia rushwa viti Bomas, mi nikali serious. Juu that is your field. Pale hivyo.
kwa Morara.
Pale hivyo wewe kuna wasee wako. Si wasee ndio umekuwa ukitetea. This should be your area. Mbona all of a sudden in your area unaanza kupigwa? Hapana bana.
So
Either huna area ama wasee
trust.
wame lose trust pia na wewe.
So unaona kama
Hakuna mtu amelipwa. Huyo mzee nani analipwa kufuata hadi nje? Hakuna, ni wasee tu hakutaki. Wacha ni kama sasa hii nikiamka na nduthi hapa nianze kusema wasee wamelipwa niue. Hakuna, ni mimi tu nimekuwa tu careless.
so unaona ni watu wamegundua njama zake.
Pia anatuibia tu. Usikuwe hata usibenefit sana. Kuwa strategic. Before anze kukua face ama aanze kupata face value. Huyu jamaa alikuwa anafanyanga hizi vitu for free. Sini alikuwa anaenda anatokea TikTok. Mbona sasa ameanza kulipisha?
Si ufanye tu, si ulikuwa genuine, si uendelee tu na hiyo generosity. Sianze kuona ati sasa juu niko na wasee, wacha wanitumie thao, wanitumie so mbili ni make ma millions. Wacha upuuzi bwana.
Business.
Wacha kutafuta biashara na Wakenya. Wacha Wakenya sasa mali imefika, tunataka wasi watapenda nchi yao. Unafanya hizi vitu juu una feel mama mboga anafaa apate hospitali mzuri, wase wenye wako chini wanafaa benefit. Siku kuja kutuambia tunafanya hii kitu ndo tutoe nyako huko. Wenye wako huko hawana shida, ni policies. Policies ndo issues.
Na kupata watu wa kuweka hizo policies.
Watu wa kuweka hizo policies ni sisi, kwa sababu si Kenyans tunakuwa swayed. Sasa hii hawa watu walianza kuuza Adani. Si wao wametuambia Gachagua, hakuna mtu anakumbuka story ya Adani. Kila mtu ako Gachagua.
Sha.
Na SHA.
National Health Authority.
SHA na Adani. Hakuna mtu anakumbuka story ya hizo vitu mbili.
But si mnaona watu wanasema kutoa Gachagua sio priority. So I think watu wameamka kwa kiasi fulani ama.
Okay, tutajua kwa election juu mimi na feel as long as ulienda kwa hiyo Bomas, hata kama ulienda kuscream uli waste time. Uli waste time. Uli waste time juu asi tunafaa tuonyeshe hatuko interested na vitu zenu. Hizo mambo zenu za kutoa, si wacha watu wasitokee. Lakini as much as tunatokea, hata kama tutashout, si umeshout na ukasign. Si wame benefit.
In fact alikuwa Bomas. Alikuwa anafanya nini Bomas?
Si walisaina
Ati?
Alikuwa anafanya nini Bomas? Alikuwa anafanya nini Bomas?
si kutoa the opinion.
Sasa si already wewe ushakuwa hapo interested. Like hawa si wakusikizi.
Ah, sio hata ikusikiza.
Kenye tunafaa tujue, tu abort hizo vitu zao, tu boycott hizo vitu zao. Si wanataka tuende tuwapatie signatures, tusiende.
They just want to appear they are.
Wakuwe peke yao, wakuwe peke yao huko, waone people did not turn up. That is the only way watajua tuko interest. Lakini ukienda tuna shout, ati Kenya we want, tunajua umelipwa tu. Asi tuko angry.
Unaona wale walishout walilive.
Wewe unaweza kosa wamelipwa.
Mama Boga amelive.
Ai. Mimi nakwambia the government has a lot of oppositions. Sasa nikwambie the government has a lot of opposition. Ndio uniambie umetoka kwa kazi yako town, ukatoka ukafunga kazi uende ushout.
Ndio
Wewe uko basi uko idle tu. Ama umelipwa, ama kuna mahali unapata pesa mingi kuliko yenye ungepata kwa hiyo kazi yako. Either mmelipwa mturn up mkakula dola, lakini lazima mnge turn up. Ndio mkuje sasa mnatushauti. Hakuna bwana. Watu wache kutubeba hivyo.
Kwa hiyo si mtu anaweza kula do na asitana hapo.
Kula do usiturn up. Wacha waende huko wapate guy. Si by the way wameanza kuboycott hizi mavitu zetu. Wakiita ma meeting hapo za Harambee ati sijui Gachagua anaongelesha watu. Msitokee. Mnatokea kwa nini? Juu mmelipwa. Alafu mnafikiria tujui.
Ile time alikuwa pale town, hiyo crowd yote haiwezi.
Ai, mnalipangwa. Wacha nikwambie kitu moja. For politicians, you don't need 2 million people. You only need 20, 20, 20 ama 20 to, I don't need 2000 people. Ati ndo wajaze crowd. Unatakanga tu watu 30. Watu 30 wakikaa mahali watu wanaangalia hivi. Watu wataanza tu kukuja. Watu wataanza tu kuongezeka wenyewe wenyewe. So wale wenye walianzisha kukaa hapo ndio wamelipwa. Na wachaguangi tu mtu yote aongee. Wewe unafikiria tu hapo Bomas walikuwa wanapatia tu mtu yote mic.
watu wako na influence.
Wanachagua mzee mwenye amelipwa bwana ndo aongee kitu wanataka kusikia. Sasa ule jamaa wenu wa JKUAT alisema nini?
Nani Gishangi?
Si alisema walikuwa wamelipwa waongee.
Alipatwa baadaye akasema hivi.
Ile mambo za mobile, ile mambo za funding program.
New nini? New funding model.
Unalipangwa tu bonge. Usifikirie tukujui. Mko na 100,000, 20,000 kwa mfuko, unafikiria mtu ana scream hapo emotions.
So hata hiyo criticism was expected.
Wewe unakaa hivi unafikiria ati msee ati ameambia Mr. President ati I want to tell you the truth. Acha upuuzi bwana.
But hiyo audacity.
Unafikiria Ruto ni Kiptoo na ujamaa. Ati Mr. President, I want to tell you the truth.
Hawapatiangi kila msee chance buda.
Hakuna. Mbona wewe ulikuwa huko leo kupewa?
Mi sijaenda.
Hakuna bana.
Si kila msee, na ukiangalia wasenye walikuwa really opposed to the government, unaona kama Kebaso walitolewa nje haraka upesi. Okay, ule madam aliamka akasema, oh, sijui si tunafikiria chakula, hizo ni common issues kwa any country. Sasa unajua hiyo, unajua ukisema kitu kaa hiyo, politician atakuja hapo mbele waambie, ah, sasa kuanzia saa hii kwenda mbele acha tufikirie kuhusu mama mboga, ama kama ule msichana venye ametuambia mko na shida ya chakula wapi Dandora, MP wa Dandora, umesikia?
Kuja kutuambia tunafaa ukule. Tunaleta chakula.
Sasa unaona common issues.
Common issues. Sasa tutaki common. Kitu tunataka ni wasi watengeneze policies za tu favor. La sivyo utaishingi kucomplain. Na nimekuja kurealize tuna complainingi tu. Usifikiri ati mna complain wengi, uko peke yako, ni vile tu tuna share a common complaint.
Si magari, si wananunua magari, ma KDR, ukitembea kwa gari saa hizi unaona ma KDR ziko nje. Kwa unafikiri wanatoa wapi do? Watu wako busy. Kucomplain inaanzanga tu na wewe, ni wewe tu una complain. Ni vile sasa saa hii tuna complain wengi. Watu wewe mwenye ana complain juu labda biashara yake inafinywa ama kitu like wale anatoa do inafinywa.
But personal interest.
Na ndio nilikuwa naambia hakuna kitu mbaya kama uende tu strike kama hii ya Gachagua. Hiyo ni stupidity. In fact, ati wanasema tuishe tena mgomo, ati wanatoa Gachagua watoke wote.
Strike.
Ati mnatokea nyote kwa barabara.
Hiyo inakaa tu fine.
Wacha upuzi bana. Tafuta kazi ufanye.
Utakufa bure.
Tafuta kazi ufanye bana. Hey. Hiyo nguvu peleka energy place nyingine.
Alafu mayouth tukue realistic bana na nini zetu. Unajua mayouth wanafikiria tutatoka tu out of nowhere tukuje tupate watu wenye wako kwa gava tuwa sweep wote.
Wote.
Alafu sasa tunaingia sasa Kebaso hapo sasa ndio prezo, alafu Makure ndio deputy. Ah, come on.
Hakuna kitu.
Maana itaiwa kivo.
Sasa nikwambie, acha hata niwaambie kitu moja.
Haiwezi wa kivo.
By the way, tumefanya hii government ikaflop ni kwa sababu waliweka mavijana wengi. Young people don't think. Sasa niwaambie tu kweli. Hii tangu 20 202 tumekuwa na kina Kibaki, kina nani? Wale ma MP walikuanga ile siku. Uliona MP ameenda club anajirecord. Sasa hii Karen Nyamu anafanya nini? Salasya anafanya nini? Ana experience, yani anachukulia ni msi alikuwa amezoea ku handle 20,000, sasa mnampatia 1 million na handle. Huyu msi ata act too different. Na ndio maana inatuuma kwa sababu for the first time in our government tumepata wasi kama Murkomen anaenda kununua mshipi kama 7 million. Anakuja anatuambia hii mshipi ni ya 7 million. Na salary yako ni fucking huyu nani? Asi kenye tu wanatufanyia na tutumia kama vijana watu wamezoea pesa kidogo wamepatiwa pesa mingi mara moja. The only time tutakuwa hamwezi kuwa na serikali ya mavijana, that will be the worst time Kenya itaikuwa nayo. Ati tukuwe na serikali ya mavijana peke yake tutaisha. That is in fact nikisikia mtu anatoa narrative kama hiyo naona ni mjinga tu.
But si kuna wakati watu walikuwa wameamua, wameamini that's the way juu tumekuwa na wazee na hatujaona.
That is never the way. Let's look at good economics, look at good economical areas. Angalia USA inachaguanga na what criteria ma senators wao wanaitangwa ma senator ama ni magovernors. Magovernors wao, governors wa state. Angalia wanachagulianga under what criteria. Angalia Germany wanachaguananga tu. Wewe umeona mtu ako 35 amepatiwa MP na power. Ah, si wako mature enough kuhandle 20 million, 100 million. Ndio maana wanatubehave hivyo. Sudi anatuingia TV anatuambia hii kitu ni ya 32 million. Hii kiatu hii. Anatuonyesha ni ya 32 million. Huyu ni mtu anafaa kuwekwa seat kama hiyo? Ama mtu anakuja anatukana wananchi kwa public. Huyu ni mtu bado hajimature enough. Na hiyo ndio wasi tunataka kuweka hapo. Juu ya emotions, tunafeel wazee ati ni wabaya wamekuwa kitubia. Wazee hajakuwa kitubia, ni vile tu for hii economy iko vibaya. Kenye inafaa ikue, kenye tunafaa tuseme ni policies zitengenezwe vile msi ataweza kuiba. Whoever mwenye atakuwa hapo ataweza kuiba. Hizo ndio policies zinafaa tukue tuna make. Siku hizi parliamentary sitting unasikia kama Junet anaanza kusema and they were sniffing each other sijui nini. Hiyo nini unasema kwa parliament? Parliament ime lose meaning.
Si wewe ulikuwa supporter wa Junet?
Mimi ni supporter wake, lakini akianza kufanya upuzi na achana na yeye. Siwezi support mtu akifanya upuzi. Na feel tunafaa to hold kila msi accountable. Hata Badi sasa anaanza kutuambia nini? Sawa ni msee wa chama yetu, lakini anatuambia kuhusu hizo ma finances na nini. Hayuko serious. Wase tu wako serious, fanya job. Na si ati ni nani anafaa kuwe hapo? Ati young person ama old person. Mwenye ako competent.
So, but
Competent, by competent namaanisha tunakupatia 100 million na bank account yako ni 20,000. Aje? Aje, si utatuibia tu.
so kumaanisha hatuna policies za kuchagua watu.
Si za kuchagua tu, hatuna ndaitaje? Competence standard yetu ndiko chini. Huwezi niambia tunachagua mtu kama Salasya. Salasya alikuwa anafanya job gani kwanza? Si anapatiwa 1 million na 100. Si ashanunua nyumba, ameshanunua magari. Na 2 months. Kwani una earn?
Na anakuwa tu mfala.
Ni 2 months, over one year.
Na 1 year. 1 year kwani una earn how much?
Na anakuwa tu fala fala kwa social media.
Na msema tu anatuambia tu hivi kwa social media.
And that's a leader.
Ati niliambia nani huyu jamaa wa Tanzania nani? Anaitwa Uda. Si Uda ndio wamekuwa na scandal.
Huddah Monroe, si ni mke?
Wamekuwa na Mkenya, wamekuwa na scandal na Huddah Monroe. Ati nilikuwa namwambia nimfuatie sijui nini nimkule sijui. Fucking wacha kutuambia upuzi kama hiyo. Wewe ni leader man.
Hiyo ni MP man.
Wewe ni MP, wewe ni mtu una make laws, una sound hivi. Ai bana, watu waache kuchagua nanga hivyo man. Ifike mahali msie kuchaguliwa nafaa kwa ametuonyesha reasoning yake kwa aje.
Na pia tusichague watu new bana.
Usichague tu mtu.
Mimi kitu nimerealize usichague mtu new.
Ati tu Mtu umeona kazi yake.
Chagua mtu umeona kazi yake. Ama amekuwa kwa kampani fulani hiyo.
Na new, na kama ni new amekuwa mahali tunaona, oh, ulikuwa daktari?
Alikuwa kwa kampani akaisaidia.
Ah, okay. Ikarani hivi, ah, okay, kuja. Apply. Umekuanga wapi? Ehe, sawa, unaweza kuwa leader. Wewe niambie umekuanga tu kwa nyumba ati umekuwa kucheza betting alafu unakuja na acha upuuzi.
Ati uko na ideas, hakuna kitu kama hiyo.
Ati uko na ideas.
Kina Linet Toto na wametumess, ameingia tu parliament. Shit tu.
Lina Toto ni yule demu wa Nandi.
Ule wa huko sijui na Uasin Gishu. Si walimweka juu alifeel ati ako na potential.
Pia yeye amefail.
Kwani huoni venye ana perform?
Si nicheki.
Sisi tunataka wase competent. Na by competence inafaa ipatiwe a variety. Tusichague ati mtu ati kwa sababu tuko na emotions. Niyo ndio kenye imefuck up hii government ya sasa. Tulichagua juu wase walikuwa wamekasirika na wase wa Uhuru. Unapata msee alikuwa na idea kama gavana wa Nakuru anatolewa kwa sababu ya upuzi. Asi wako like, hapana, hafai kuwa hapo. Alikuwa anaongea na Uhuru. Hiyo ni upuzi bwana. Watu wa vote out of nini? Na ndio bwana Ruto anajua tu sisi ni wajinga.
Na inakuwa an easy time for Ruto. Juu sasa Ruto ana mtu wa kumchallenge.
Inakuwa hizi.
Asi wote wafikiri.
Ana msee kumchallenge.
Eh, anafikiria. I mean, Ruto kuna experience, alianzia UMP, angalia political journey yake.
Wewe angalia Ruto anajibu hadi maswali za electricity, anajibu maswali ya transport, na yeye ni president. Anajibu maswali ya all round.
Anajua everything.
Anajua kila cabinet. Kwa sababu anafikiria.
Tena jua
Ako kwa game. Na ndio maana mimi nachukia si akianza kumtukana ama kumblame. Huyu jamaa anacheza game yake, sisi ndo tumelala. Game yake iko smart. Tumechezwa kwa chess, tumechezwa live. Wasi tu wakubali, umechezwa, kubali. Wape time yao wapigane wenyewe sasa. Mtu mwingine anaongea upuzi, wewe umesikia GACHAGUA akiongea nini tangu akuje?
GACHAGUA sijasikia.
Alafu sasa akimpichwa unasema makosa yake ni gani? Fuck, hakuna makosa ka 58. Nani huyu?
Hadi nimeona leo akiapologize bana. Leo alikuwa ana apologize kwa church bana.
Huyu mjamaa kila kitu akianzia watu wa mlima, watu wa Mount. Kwani si wengine tunafaa tuko tunafanya? Sisi tumekuja kuzidikisha watu wa Mount Kenya meet goals. Acha bana.
Mi sasa kitu okay,
Kama ni vice president, kuwa vice president wa nchi mzima.
mi ushangaa sana ni aje. Okay, kuna time tulikuwa na frustration towards the government. Tulikuwa tunaangalia Ruto, tunaangalia GACHAGUA, wote tunaona hivyo. Government tupatie chance ya kung'oa mmoja. Huyu mmoja ameanza kuhurumisha watu sahii wako, oi, GACHAGUA asiende ama waende wote.
Wako wapi? Waende wote. Waende wote aje. Si kwetu logical. Nani akwe president?
Hebu na wakimtoa wataweka vice mwingine.
Wenye watataka. Wao ndio kwa game. Sisi ni hii stadium, sisi tuko huku juu. Sisi ni mafans. Wakitaka kuwekana, wakitaka kutoana wote, wacha watoane. Hiyo ni mambo ya hata in fact, hata public participation hatufai kuwa tunatokea. Wafanye hivyo. Si wameamua run hivyo, wacha wa run.
Niliona si lazima public participation, ni impeachment. Sijui mbona waliamua waicharaze na public.
Public participation ni crucial.
Hai affect.
Si lazima kwa impeachment.
Si walikuwa tu wanatuchezea. Yaani wanataka tu kuona tunasema lini huku chini.
So mimi again
Ama walikuwa wanataka kupima waone temperature zetu ziko wapi. Bado tunaongelea nini?
Waone tu.
Finance bill? Hapana, hatuongelei finance bill, tunaongelea Morara sasa.
Wameona tuongelee philosophy.
Sawa. Hapo hapo namna gani? Hapo namna gani?
Hapa iko sawa. Huyu jamaa atatuchezea game, hatutaamini.
lakini mimi naona impeachment ya Riggy G kama ya kufunika macho kuhusu ile mambo ya Adani na mambo na sheria.
Hapana, hatufuniki macho. Si bado tu wanauza hata tukisikia.
Sio eh.
Hatuzuii kitu yote. Unajua, nyinyi mna kama ati sasa lazima mtasign. Sign. Hawa sio kitaka kuuza hata kesho. Wakitaka kuilisa hata at least tu. We, effect yako hapo ni 2%. Na ni maoni tu huku kwa media, kwa nini? Mtasahau. Hata wewe ulienda na JKIA lili, mbona unakasirika? Utumiangi, uitumia.
Bana, hata tangia uzalio hujaijua JKIA inaraniwa aje.
Mimi nasikia mjamaa anasema hapo, wala uza airport yetu gani bro? Wacha wauze. Wacha wauze. Umi, we, cheki, unaona sahi. Mimi kenye naweza kuwa na feel inahitaji public participation. Policies zetu. Hizo ndio vitu zinahitaji public participation. Story ya kuuza kutufunika macho ni upuzi. Sisi tu wanataka kutupanisha mori, yani. Mjamaa anajua tu vizuri mmetoka kuongelea finance bill, mkasema vile mmekasirika mkaenda kwa street. Immediately hata angoje mbreathe. Anakuja anasema acha niuzie ndani. Mnachemka mnachemka, anakuja sema ah, bado. Kuja tutoe GACHAGUA. Wakichemka chemka kuja sema ah, nimeboeka la yao MP wote tuwatoe. Ni mpuzi tu. Huyu jamaa anatuaktia tu miaka 5 iishe.
Au kuona ile reshuffle ya cabinet. Ati tunaenda kutoa hao ma cabinet secretaries after one week.
Anarudisha.
Wanarudisha akina Murkomen bana. Wewe shanga huyu msee.
Huyu jamaa anataka tu mjam na nyinyi wote mna jam, ndio maana anabambika. Hiyo ndo kadi yake.
Anacheza na emotions.
Anataka nyinyi si mko huku sasa nyinyi wote mmeside na GACHAGUA. Sasa najua nikitaka kurudisha wase wote, tarudisha tu GACHAGUA. GACHAGUA tarudi nao wote.
Gachagua.
Atakuja tuambie nilimpatia wakati apumue. Nimeona ako sawa.
Ama si mnasema tufanye kazi na Gachagua? Sasa hizo Gachagua amewin court. Okay, ilikuwa a long process. Maybe wanataka kubuy time tu. Kubuy time. Hakuna development inaendelea sasa, ni madozi inachezewa sasa.
Tunachezewa, mimi nakwambia tunachezewa.
Manze.
Bana, uko unaangalia hizi vitu bana, usikuwe unashindanga tu na kama mnabo sasa.
Mi
Nyi watu mnabo sasa. Government imewai kusaidia wapi?
kulipa school.
Okay, hizo ni policies za watu kaa Kibaki waliweka na zimesaidia hadi sasa. Unaona?
Yeah.
Uweze manga na ujue aje kusaidia bro, hiyo ni right yako, fuck you. Na watoto walikulipia university, wamekulipia tu hizi high school, secondary, wakikulipia full capacity ndio umejam, ni sababu kusaidia.
Na sasa tutapata aje hizi policy? Like hata si ni
Si Ruto anaekanga policies. Ni ma MP. Finya MP wa kwako, huyo afinye MP wa kwake, hivyo.
Nafaa tukue very intentional na watu tunachagua.
Kenya wasio wakuangi intentional kwa sababu hawajui muhimu. New program ilikuwa inafaa divide Kasarani mara 4.
Hey, waongeze tu maseats eh.
Si wanataka tu kuongeza viti, hawa si wanatafuta kwa kukula tu.
Ni viti. Hadi SHA na SHIF.
Ni viti tu.
Ni viti.
But they shift ile.
Si iko tu.
Si imeimplementiwa, si iliimplementiwa last week.
Kwani huja apply?
Ni the same na Social Health Authority.
Hiyo sasa ni authority ina oversee.
Sasa sio, sasa ni authority ina oversee.
Oh.
Ni viti tu.
Ndio watakutibu.
By the way, ni maana watu hawatibiwi.
Si
Unaona kama ulikuwa unatumia NHIF
Si NHIF imeisha, sasa unataka utibiwaje?
imeisha, sasa ndo nakwambia naona watu
kuna pesa ulikuwa
Si una
hawatibiwi.
ushali
enroll, si una apply. Ah, watu wengine no information ndio shida bro. Na usikuje kutuambia vitu kama hizo kwa news, motherfucker. Usome uende uulize huko. Nikitaka kutibiwa nifanye. Sio takueleza hii imeisha, lipa sasa SHIF, enroll, iweke sasa ikuwe kama insurance yako.
But nimesikia kama ulikuwa umelipia NHIF like
For long inaendelea.
for long inaendelea.
Wana hii nini? Wa SHIF.
Wana icarry forward kwa SHIF. Sasa hapo shida iko wapi?
Siko sawa sasa, ni wao ndo walikuwa na complain.
Una complain ka hujalipa bro. Pesa inakuwa tu shida. Ukikosa tu pesa wewe unakuwa tu useless.
Una complain kila kitu.
Na usikuange na insurance moja utatusumbua.
Una complain tu kila kitu.
Work hard.
Government ikileta hata iko hard.
Work hard. Kitu kingine hata ikuhusu.
Wakiongeza tax kwa watu wana import mavitu. Wewe uko hapo.
Magari wewe unaenda kuandamana unakufa.
Kwa hapo una placard.
Upuzi.
Na wewe hata hujui mambo na import ba.
Shida wase wana hiring wase. So unapata mtu kama nani amekuwa tu hired. Na watu kama kina Wanjigi wanamfanda. Huyu mjamaa juu sasa anaingisha doko. Mimi nilikuwa nauliza wase, hii kitu tunaambia it is leaderless. Na iko na low
Hii movement ya Gen Z.
Lakini kila siku pale mbele kwa Telegram wanasema occupy parliament na inakuwa tunaenda parliament.
Kwa Twitter.
Kwa Twitter occupy parliament na tunaenda parliament. Wakisema occupy CBD tunaenda CBD. Wakisema occupy State House wasi wanang'ang'ana kwenda State House. Wakisema occupy JKIA wasi wanang'ang'ana kwenda JKIA. Si kuna msee basi anatu control. Si tokee tu.
si
Si tokee tuseme ni mimi napanganga hizi vitu. Gava iko na swali. Lakini sasa juu anakuwa tu anonymous ndio maana wasi innocent wanakufa.
Na times hata after, okay, after ile yenye tulienda wote ile ya Tuesday ile kuna ile heavy ile Occupy Parliament.
Occupy parliament. Occupy parliament.
After hiyo mimi na feel my youth wali relax sasa.
yenye wali die down, eh.
Lakini over series ya like 4 weeks watu wamekuwa wakitana wakisema Occupy CBD watu wanafika. Unashangaa hizi namba zinatoka wapi?
Si ili die down juu mliingia parliament.
Sasa issue yangu ni hii, like okay, si tulishaingia parliament, my youth waka relax, ndio?
Eh.
But angalia sasa after 4 weeks, si kulikuwa bado na zile ma placards, zile wanasema Occupy CBD.
4 weeks after.
Mimi nilikuwa na
Occupy JKIA.
So
expect numbers zikuwe low, but still wasa walikuwa na show.
hizo zenye zilikuwa more violent, zenye watu walikuwa na,
Zile za Occupy JKIA, Occupy nini?
Occupy JKIA, unashtukia tu wasa wame show up. But si my youth, unashtukia tu.
but hawakuwa wengi.
Walikuwa na numbers but ni numbers, ni numbers.
But hiyo number sasa ndio nauliza.
So hao si ni wale walilipwa.
Na tena huwezi niambia,
So unajua kuna wenye wanalipwa.
Eh.
Na ni nini?
tena issue ni hawezi niambia, hawezi ona over the past like 3 demonstration watu wana dedi, watu wana dedi, wana dedi, na bado unatokea the fourth, bado unatokea the fifth.
Alafu unajipeleka huko.
Yaani uko na roho gani hiyo? Wasa wana dedi, wewe unatokea.
Mimi hata kenye linishtua na hiyo baadhi ya ongelea kwa podcast yetu hii mambo za Occupy Parliament. Huyu mjamaa Occupy Parliament Mjamaa mwenye ako hapa ampigwa risasi. Huyu mwenye ako hapa anaendelea kuenda mbele. Arudi nyuma. Endelea, kwani umekunywa nini hiyo man?
Hiyo ilikuwa spirit of patriotism, mi naona hivi. Like watu walikuwa tulia,
Hapana. Wewe tu uko depressed.
Hata wewe.
Not in our society, bro.
ona
Nani anataka kukufa?
Kenya.
Ah, ndio nataka
Piga mmoja hapa uone.
Niambie another society,
Wewe.
watu ndio hii, watu walikuwa depressed.
not Kenya. Not Kenya.
Like watu walikuwa for the first time, mi
kwani ni mwenda wazimu aje?
Ai.
naweza sema like for the first time watu waliona wana fight for the common good.
Unaona?
Hiyo ndio time unajihisi kama shujaa, you can do anything. Mi naona ilikuwa hivyo.
Unaona ni aje rules? Unaona ni aje rules? Niambie in another society kama North Korea, Mali, watu wamefosiwa wafikirie in a certain way.
Mimi na agree.
Kenya unajua kuna freedom ya information. Tunajua US unafai. Okay, tuko na hiyo freedom ya information yenye msee anaweza decide using his brains. Korea au wanafosiwangwa. Fanyeni hivi, ndio hata mkienda war unashangaa, unajua ukienda war Korea ni either ukufie huko ama utauawa tu. So yeye hana option. But hapa Kenya uko na option. Ukienda home ni safe.
Yeah.
So niambie in another society, not Kenya.
Ati wewe tu umetokea neighbor
Ndio.
Na si masoja bro, na si masoja.
huyu. Huyu mlikuwa na ati tunatembea na wewe, upigwe risasi mimi niendelee kwa nikienda.
Na si masoja. Si soja.
Na si soja, huyu ni mraia tu.
So unataka kusema alilipwa?
Na una silaha.
Ah ah.
Ah, mi ndio nasema
Mimi sielewi man. Hiyo ndio unaweza taka tu msi alikuwa hapo.
Ndio kwambia.
Aniambie ni nini hiyo? Juu pia mimi najua kuna spirits of death. Hizo vitu zinataka kuita bro.
eh, mi naona ni brainwash.
Ai.
Eh?
Inakusamo.
Naona ni brainwash.
Hiyo ni brainwash man.
Ah, si brainwash bro. Okay, mmeambiwa sasa endeni nyumbani, kumekuwa na total lockdown. Thursday mnatokea bado. Na watu wana dedi. Tuesday unatokea.
Unacheki hata kama mi si kuenda, nilikuwa na hiyo push ndani yangu, like I felt we were all fighting for something.
Hiyo ni do inaongea baba. Hiyo ni do.
So mi naona kwa yule mwenye alienda ilikuwa nzito zaidi kwake, aliona this is my purpose.
But sasa point ni wewe ulikosa kwenda juu ya uoga, si ndio?
Ah, si kosa, Ni juu ya uoga.
Sikubali tu.
Si uoga.
Ulikosa kwenda juu huko na fare.
Uoga. Uoga.
Watu walikuwa wanatembea.
Juu ya uoga.
Fuck you.
But huyu msichana uoga.
Jamani uoga tu.
Yako ilikuwa uoga.
Si uoga.
Uliogopa.
Bana, haikutokea tu.
Uko na push alafu uko na drive na unakosa kwenda juu uoga.
Sa mi nilikuwa representative wa mtandao hapo.
Hapana, nyinyi watu mtu mlikuwa mnadanganya. Ati tuko pamoja. Wako CBD, wako CBD na huko kwa nyumba. Mavi.
Na ulikuwa very careful na kitu ana post. Juu angekujiwa. Ungekujiwa bro. Faruk angefika huko
Ai wewe haraka faster Joska ni wapi? Ai. Lakini sasa mimi ndio kitu nataka kujua. Nini sorry, nini ilikuwa inapushwa say to that extent? Hii you feel.
Ushujaa.
Na si wakale.
Wasi wakale.
Juu wakale walikuwa na government. Na mimi watu wanajua kuna hiyo roho ni wakale.
Na Wapokot.
So usiniambie ati ni wakale ndio walikuwa.
Na huko Pokot nini walikuwa na demonstrate tu vizuri. Wanatembea kwa barabara wako na maguns zao. Na wanarudi home.
Si
Nani hao mnapigwa risasi hapa yanaendelea kuja?
Wase walitaka kuresist. Gava Eldoret uliona kitu ili happen.
Ai pale huwezi.
Ati elders wa Eldoret waliamua ni kutoka na panga.
Walitoka na panga.
Wakaenda katikati ya town wanagwaruza chini.
Tuonyeshe.
Ati hiyo inakuanga ishara ya mmejiona wanaume.
Tuonyeshe. Tukuje sasa.
Tutapatana sasa kama wanaume.
Hawezi. Ai Kikale ni ngumu bana.
Hiyo ni jeshi ya Faruk bro. Hao ni mafaruku.
Kikale ni ngumu.
Hao ni mafaruku kaa 10.
Babako anakuambia ukienda usirudi.
Hao ni mafaruku kaa 10 bro.
Ukienda ukaa huko kwa serikali, tumepigania. Kaa naye huko. Ai.
Yeye anakuchinja kubakisha.
Wale watu ni wazito bana. Hey.
si mostly walikuwa wanatetea biashara zao
Hataki kujua as long as maandamano ifanyiki, wewe uko tu sawa.
Walisema.
Na lakini walisema tu live, walisema tu unatetea kijana yetu. Live. Na bado kuna hiyo narrative ya ukabila.
Hao ni mafaruku bro, watakuchinja.
Eh? Hai.
Watakuchinja.
bila bwana.
Hata ukiangalia 2007 Prince Ruto hakuwa ready ku give in.
Kabila haiwezi isha.
Si walikuwa wanasema watu wanamalizana. Alafu mediator amekuja Kofi Annan. Ruto alikuwa anasemaje? Kofi Annan ende ongeleshe country yake huko. Si tuko sawa, nani amwambie tuko na shida?
In fact Kenyans are happy. Watu wanakufa. We, ogopa mzee bana. Mimi nakwambia huyu ni mwanaume, huyu ni mwanaume ndugu yangu.
Wanasema nini? Anahesabiwa
Kuna wanaume, kuna wanaume na kuna wanaume na nusu.
100.
Mimi nakwambia hatujapatana hata nyinyi mnamtukana tu juu mko mbali. Akikukaribia huwezi. Labda kama amekulipa.
Hadi ikabidi baba.
Labda kama amekulipa mtukane. Tibu.
Hadi mi unajua sasa point niliona huyu msee ni mdeadly. Juu ilibidi baba unajua ni msee amefinywa hadi magwado na Moi.
Baba ni mzito. Mimi nikikwambia baba ni mzito, baba ni mzito.
Huyu ni msee amefinywa magwado. Ilibidi yeye ameinamisha akasema, "Ah, acha tu, acha tu.
Wacha tu tuingie mkate nusu.
Mkate nusu." Huyu alikuwa sema hapana.
Ruto anamwangalia hivi, ukumbuki Raila kikampeni 2022 alikuwa anasema huyu mjamaa 207 alikuwa ananiambia move on.
Sema nini wewe?
Na nisisikie. Unasikia Uhuru alisema kidogo apige kofi. Wewe unafikiri huyu nani bana anapiga Uhuru kofi?
Eh, ati nini?
Hey wewe.
Oh, unasema nini bana?
Huyu ni mzee. Mimi nikwambia ukisikia Ruto unamwangalia na love. Yule mjamaa ni mwanaume bwana. Hey, learn from him. Usimwangalie na hate sana ukose kulearn. Huyu mjamaa anaongeanga vitu zingine mpaka anakaa hivi. Mimi nilisikiza akijibu USA. Akiulizwa, you've killed a lot of people in your last demonstrations.
Kweli ni CNN
Hey. Jamaa anachukua mic anasema we are a democratic country. And that is what I stand for. Democracy. And I support freedom of speech. And I agreed to demonstrations. I have never had an issue with demonstrations. But now, when the good demonstrations were taking place, goons decided to take over and destroy people's properties and burn the parliament. I have a right and I have an obligation as the president to support and to protect and support demonstrators and protect the businesses of the other citizens. So yes, Kenya is a very democratic country and you're moving forward. And that is behind us for now.
Absolutely.
Akishasema hivyo, you can't do anything. That's a man. Sasa ndo nilikuwa nasema huyu mjamaa niliamini ni mdeadly. Niliamini ni mdeadly ile time. Aliitwa, wase wametoka demonstration kama leo usiku. Wamechoma parliament, majamaa wamesema hapa tumemaliza.
hata speech
Ruto anakuja anasema it is I support demonstrations but such is treasonous. Nitujua jaribu kanyaga State House na pinya. Huyu jamaa ogopi. Na ile siku tutaanza kumface from that direction.
Ya kutogopa.
Hapana. Ya kumwacha akwetu hapo. Sisi tucheze kadi yetu pia. Like tusikuwe na emotions. Unajua Kenyans mna moving na emotions. Ndio maana Uhuru alituambia fuateni baba, mimi najua ndugu yangu. Nimekuwa na yeye behind closed doors. Na namjua vizuri. Huyu anasema asla, afadhali mzee ambaye tunamjua ni mashetani kuliko huyu. Huyu atawafinya. Na ajali. Atawamaliza. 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 Na nyinyi mkaenda mkapiga the opposite. Si usione mtu anakuambia habari zenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, mkamwamini sana. Anaweza kuwa ni nyoka usiku.
Na hivyo ndio imetupata.
Na hivyo ndio iliramba wa Kenya. Kwa hivyo wa Kenya manze, next elections 2027. 2027 manze, usivote na emotions. Usiende kuvotia Morara ati juu sasa amewa excite. Usiende kuvotia tu msee kwa sababu
Hata Morara anaweza kuja geuke akwe kitu kingine.
ati mnaangalia, oh, tunaangalia pia huyu msee ati alikuanga pande gani, sijui alikuanga wapi, oh ametufanyia nini. Msee vote na such perspectives. To vote na perspective ya tuna get nini from manifesto huyu mjamaa. Huyu mjamaa ideas zake zina make sense kweli? Hii ni kitu akiingia ataweza kuimplement. Huwezi kuja useme Arsenal itacheza kama Real, ibebe UEFA, ibebe Premier League, ati ukiwa coach na tukupe. Unajua tu hiyo ni uongo. So ukisikiza pia manifesto, uiangalie practicality ya hiyo manifesto. Mse, hizi vitu wanatuambia hata akiimplement ita take how long? Na itakuwa ni possible, like, ama ni uongo tu. Na pia usivote na emotion. Sasa unaenda una vote na hasira hiyo upande mwingine ati kwa sababu Una assume ati atakuwa better. Kama ni kuvote manze, tuvote na wisdom fulani. Sijui mtatoa wapi, but tunahitaji sana.
Emotionless.
Tunahitaji sana kuvote tukiwa very emotionless.
Kweli.
Manze, tuvote na some kind of wisdom. Angalia manifesto, na usivote ati suti, angalia MP wako atakusaidiaje, pia mwenye unaona ni best. Ukienda senate angalia na manifesto yake ni gani. Si usiangalie chama. Mara mingi hizi chama zina watu wabaya, zingine ziko na watu sawa, mwenye ako juu anaweza kuwa mzuri, lakini chini kuna kaaje. Na usichague mtu ati kwa sababu alisema yeye ni mzuri, yeye ni Gen Z. Angalia pia amekuwa wapi. Huko mwale amekuwa, kama huyu Morara anatuambia yeye ni muuzaji wa viti, ameziuza miaka ngapi? Ametoa wapi pesa ya gari na hizi viti? Eh? Tuangalie trustworthy ya msee kwanza. Tusiende tu ati kwa sababu tumekasirishwa tunaingia tu na hasira tuna vote tu mtu yoyote. Sasa hiyo ndio inafanya country yetu inarudi nyuma. Tulitoka kwa Kibaki, wasi wakavote na hasira wakapea Unye, ukakaa Unye akakuwa mzuri uzuri. Unye mwishowe akapatana na mashida mingi ya kama COVID, akapatana na locust, akapatana na mavitu mob
Hizi locals zilisha.
zilikuwa kwa time ya Unye.
Ile time yenyewe.
Na pia akakuwa na COVID which ilikuwa big blow kwa economy. Akakuwa na ile Ukraine war, so pale mafuta, unga, nini zikapanda bei. So mwenyewe wasie mkamchukia, na sasa juu mwenye alikuwa chini yake alikuwa mjanja kidogo, akaanza kumwendea kinyume. Anakuja anatuambia, unajua hii serikali mimi ningekuwa hapo ningewekea unga ikue 100, ningewekea damu ingekuwa na maji, mafuta na Ukraine zinaingililia na wapi? Alafu sasa tukasema basi sasa tumepata Gen Z. Sasa tumweke huyu ambaye ana maneno mingi matamu.
Eh,
Kuweka huyo matamu tena ndo huyu tukadanganywa Raila, kumbe ati anataka nini? Ati anaambiwa kaya hapo ndio Unye bado abaki kwa rais. Vitu za kipuzi tu. Oh, rais wetu atatawaliwa, Unye ndo atakuwa president, Raila atakuwa tu city. Vitu zingine hazina mwelekeo. Propaganda tu. Eh? Wacha watu wa vote na akili. A composed mind, usikuwe too emotional. Yes. Woza.
Kenya ni home.
Kenya ni home.